Bila kupoteza muda, without wasting more time, our speaker today is Pastor Nnunu. Anayehubiri leo ni Pastor Nnunu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anakwenda kuzungumza, anakwenda kufundisha, kuendelea na somo la ndoto na maono. She's going to be teaching again about visions and dreams. Vision and dreams. Sasa kwa heshima kabisa naomba kila mtu asimame. With all the respect and honor, I want everybody to stand as Pastor Nnunu comes. Let's put our hands together, tupige makofi wakati mama anakuja. Karibu sana mama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord, everybody.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa this opportunity
Namshukuru Mungu sana kunipa nafasi hii
ya kusimama mbele ya watu wa Mungu.
to stand before God's people.
Yesu alipokufa,
When Jesus died,
alikufa kwa ajili ya watu wake.
he died for his people.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaposimama mbele za watu,
And so many women of God, when we serve God, stand before people,
unasimama mbele ya watu ambao Mungu aliwafilia.
you stand before the people that Jesus died for them.
Na Biblia inasema kwamba kutakuwa na hukumu kubwa
And the Bible says that there will be greater judgment
kwa wale ambao tunakuwa tunafundisha neno.
to those of us who teach the word.
Kwa sababu tunapolibeba neno,
Because when we carry the word of God, you are carrying God.
unambeba Mungu. Ni jinsi gani unamwelezea Mungu kwa wanadamu?
It is how you explain about God.
Ni jinsi gani unamwangalia Mungu wewe mwenyewe?
It is how you look at God.
Ndio maana unapokuwa unamdescribe God,
This is why when we explain, unapoendelea kuzungumzia Mungu,
haumwelezi Mungu kama wanadamu wanavyomjua.
you do not explain to God the way people know God.
Unamweleza Mungu kutokana na Mungu alivyojifunua kwako.
You explain about God based on how he revealed himself to you.
Ndipo unaitwa mtumishi wa Mungu.
That's when you're called a man or a servant of God.
Kwa hiyo ukiitwa mtumishi wa Mungu, anakuwa amekuandaa.
So when you're called a servant of God, that's how God has prepared you.
Hakutoi tu porini
He doesn't just take you from the forest, from the woods, all the way to the pulpit.
akakuangusha kwenye madhabahu. Kwa sababu akifanya hivyo itabidi akuue, kwa sababu utabeba neno la Mungu juu juu.
If he does that, then he will have to kill you. Because you not respect the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Donis.
I am so thankful, Pastor Donis.
Tunafundishwa watumishi wa Mungu,
We are taught as servant of God,
unapokuja kwenye madhabahu ya mtumishi mwingine,
when you come to the altar of another man of God,
una acknowledge the priest of that house.
you have lazima uweze kumpa heshima yake mchungaji wa kanisa hilo,
Ile authority ya ile nyumba
so that mamlaka of that house,
ya kimbingu
the heaven authority, may be able to work.
iweze kufanya kazi. Kila kanisa lina assignment.
Every church has a jukumu lake.
Kila kanisa lina jukumu lake.
Every church has its assignment.
Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu
So every servant of God
anatakiwa kujua jukumu alilopewa.
is supposed to know his assignment.
Sio kila daktari aliye hospitali
It is not every doctor in the hospital is a doctor of the head.
ni daktari wa kichwa, na sio kila daktari wa hospitali
It is not every doctor in the hospital is a doctor of intestine.
ni daktari wa utumbo. Ndio maana ukipata ajali ya kichwa,
This is why if you have an accident of the head,
wanaweza wakafly another doctor
lazima wamtafute daktari wa kichwa kutoka hospitali nyingine.
from another hospital. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo kila kanisa lina operation zake.
So every church has its own, ina kazi zake.
Kwa hiyo kwa sababu kila kanisa ina kazi zake,
Because every church has its own operation.
sio kila kanisa ina vita the same.
It is not the same in every church ina kazi kama ile ile.
Wale walioitwa kuzalisha,
Even those who are called to help women have babies,
wale walioitwa kuzalisha,
those who were called to help women have birth, when the baby is coming out, lazima uwe mwangalifu, kwa sababu mtoto, when the baby comes out the wrong way, will come disabled.
wakati mtoto anatoka, you have to be careful, kwa sababu akitoka vibaya anatoka na ulemavu. Atoka na ulemavu.
She'll come disabled.
Kwa hiyo kuna wengine wameitwa
So some of us are called so that the baby can come out correctly.
ili mtoto azaliwe sawa, ili anapokuwa anatoka
So that when the baby is coming He'll be turned around and then pulled back, pulled out.
alafu anavutwa in the right way.
Njia sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kanisa la All Nation Breakthrough, kuna kazi limeitiwa,
So the Church of All Nations Breakthrough, there's a specific assignment for this church.
kuna kazi limeitiwa, na ndio maana tukaoana.
There's a specific assignment for this church. And this is why we were married to each other.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu tuna assignment
Because tuna jukumu, we have an assignment
ambalo sisi wote tunapaswa kufanya.
we are supposed to do together.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawaelewi,
So for those of you who do not understand,
kwa sababu nimesikia kuna wengine wanalalamika,
because I'm hearing some are complaining.
wanasema pastor akifundisha na mke wake anasimama.
They say when pastor is teaching, his wife stands also.
You don't know the power of the anointing.
Haujui nguvu ya upako.
Haujui the power of oil.
Hujui nguvu ya mafuta.
Hauwezi kujua mafuta yanakujaje.
You cannot know how the oil comes.
Mafuta yanapokuwa kwenye chupa
When the oil is in the bottle,
yanaonekana kama ni mengi,
may look like a salad.
alafu yule anayetumia yale mafuta
But those who use the oil will just use the oil, just put the oil in the skin.
anachukua tu anapaka, lakini hajui kama kuna kitu kilibanwa
They'll not know that before you have the oil, something had to be squeezed.
tena sana, tena sio vichache.
Squeezed a lot. It's a lot of them.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's good to see men of God.
It's good to see Pastor Kevin and Bishop Trent.
Please come and sit.
Come and have a seat. Come and have a seat.
Hallelujah.
Come and have a seat.
Glory to God.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
God, I thank God
kusimama mbele zenu.
to stand before you.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's a privilege
Ni baraka to teach the people of God.
kuwafundisha watu wa Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Tutakwenda kuomba.
We're going to pray.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye hakuna Mungu mwingine kama wewe, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa Bwana.
Yes, Lord. Yes, God. Yes, God of mercy.
Mioyo yetu inakuinamia asubuhi ya leo, kwa maana ni nafasi nyingine tunakisogelea kiti cha enzi chenye mamlaka.
Yes, Lord. Yes.
Tunainama, tunainuka tukisema unastahili Bwana.
Yes, Lord.
Mioyo yetu inakushukuru Jehova.
Yes, Lord.
Karibu mahali hapa kwa jina la Yesu.
Yes, God.
Sema na watu wako Bwana, ponya watu wako Bwana, waonyeshe njia ya kupitia huku jicho lako likiwatazama katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus.
And every soul say amen.
Yes, kila mtu asema amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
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 Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana.
Mnaweza kukaa.
You may be seated. You may be seated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tutakwenda kujifunza kuhusu siri ndani ya ndoto unazoziota.
We are going to learn about secrets in the dreams you have.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siri ndani ya ndoto unazoziota.
Secrets from the dreams you dream.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni ajabu sana katika Biblia
It's amazing in the Bible.
watumishi wa Mungu walikuwa hawachukulii ndoto juu juu.
The men of God, they were not taking lightly when it comes to dreams.
Unapokwenda kwenye kitabu cha Mwanzo unakuta Mungu alikuwa anasema na watu wake kwa maono,
When you go to the book of Genesis, you'll find God speaking to his people through a vision and dreams.
na unakuta pia alikuwa anaongea na ndoto.
He also used dreams.
Kwa hiyo ndoto
So dreams, never, never take them lightly.
usizipuuzie. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Zina nguvu katika maisha yako.
They have power in your life.
Zinaweza zikakuonyesha njia, zinaweza kukuonyesha hatari, zinaweza kupa direction.
Dreams can show you a way. Dreams can show you danger. Dreams can show you direction.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tusichukulie ndoto juu juu,
So never take dreams lightly.
kwa sababu mwanadamu anapolala
Because when a man sleeps, his spirit never sleeps.
roho yake hailali. Your body sleeps, but your spirit is awake.
Mwili wako unalala, lakini roho yako imeamka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Bwana asemapo na wewe ukiwa macho,
And when God speaks to you when you awake, the Bible says,
Biblia inasema anakujia pale ambapo mwili wako umelala,
He comes when your body is asleep.
anaongea na roho yako, kwa sababu Mungu ni roho na anaongea na roho.
He speaks with your spirit. Because God is a spirit. And He speaks the spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema kukiwa na nabii kati yenu,
He said, when there's a prophet among you,
nitaongea naye kwa ndoto na kwa maono.
I will speak to you through vision and dream.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndoto na maono
So dreams and visions,
ni vitu vya kupay attention katika maisha yako.
they are very important things that you have to pay attention. Lazima uweke mkazo, uweke maanani.
Kwa sababu kwenye kitabu cha Genesis,
Because in the Bible of Genesis, in the book of Genesis, our father of faith, Abraham,
baba yetu wa imani Ibrahim, Mungu alikuwa na njia mbili anaongea naye.
God had two ways he would speak to him.
Wakati mwingine anasema aliapia.
Sometimes he said he would appear to him.
Wakati mwingine anasema nalisema naye kwenye ndoto.
And sometimes he said he would speak to him in dream.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu anasema katika siku za mwisho
And he said in the last days,
wazee wenu
our fathers will have dreams.
na vijana wenu watafanya nini?
And the youth will have vision.
Sasa hiyo inakuonyesha kwamba ni njia kubwa ambayo Mungu anaongea na mwanadamu.
That tells you that these are main ways that God speaks to people.
Actually is the primary way that speak Mungu anaongea na wanadamu.
Hizi ni njia kuu ambazo Bwana anazungumza na wanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana ana njia tofauti tofauti anaongea na wanadamu.
So God has ways he uses to speak to people.
Biblia inasema anaweza akaongea na mwanadamu yeye mwenyewe
The Bible says, he says he can speak to a human being just himself speaking to that person.
by sending Jesus Christ, by sending Holy Spirit, by sending angels, by sending prophets, by dreams and vision,
Kwa kumtuma Yesu, kwa kumtuma Roho Mtakatifu, kwa kuwatuma malaika, kwa kutuma manabii wake, kwa kutumia ndoto na maono, na kutumia neno lake.
by his word. Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ndoto zinatoka wapi?
Now, where are the dreams come from?
Kuna sehemu tatu ambazo ndoto zinatoka.
Three places the dreams come from.
Ya kwanza inatoka kwa Mungu.
The first place, the dreams come from God.
Ya pili inatoka kwa mapepo.
Second place, dreams come from demon spirits.
Ya tatu inatoka kwenye natural things.
Third way, the dreams come from hali ya kawaida ya kawaida tu ya maisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mmeziandika hizo eh?
Unaziandika hizo?
Source ya dreams
Hizi ni njia kuu au vyanzo vya maono, ndoto.
ya kwanza inatoka kwa Mungu mwenyewe.
The first one, if you're writing, the first one, the dreams come from God.
Ya pili inatoka kwa shetani.
The second way, the dream come from the devil.
Cha tatu inatoka kwenye your natural during a day, whatever you do.
The third, your dreams come from your life, your daily, daily life.
Dreams are spiritual.
Ndoto ni vitu vya kiroho.
Ndoto ni vitu vya kiroho.
Dreams are spiritual.
Na Mungu anapotoa ndoto
When God gives a dream,
huwa anaongea hata na unbelievers through dreams.
he even speaks to unbeliever through dreams. Huwa anazungumza hata watu ambao hawajaamini.
Ndio maana Biblia inasema hata wicked kings
Ndio maana Biblia inasema, this is why the Bible says even wicked kings, hata wafalme waovu,
Mungu alikuwa anasema nao kwenye ndoto.
God will speak them through dreams.
Na kwa sababu walikuwa wise enough,
And because they were wana hekima sana,
walikuwa wanatafuta translation ya hizo dreams.
they would go around looking for kutafsiri hizo ndoto. Nani atawatafsiri? Watatembea tembea kutafuta tafsiri yake.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sasa katika kufanya study ya dreams,
So as I was doing a study of dreams,
nimegundua kama kuna common dreams
I came to learn that kuna ndoto zingine zinafanana kwa kila mtu.
na zingine zinakuwa hazina maana.
And sometimes they don't even have no meaning.
Lakini
But
nataka kuwafundisha kwamba pay attention to your dreams.
I want to teach you to know how to pay attention to your dreams. Nataka kufundisha namna ya kuweka umakini kwenye ndoto unazoota.
Tofauti ya dreams and vision.
The difference between dreams and vision.
Vision
Maono
reveal God himself.
huonesha Mungu mwenyewe.
Dreams reveal his plan
Ndoto inaonesha mpango wake Mungu, or the devil's plan.
au mpango wa shetani. Vision
Maono
yanamreveal Mungu mwenyewe.
humuonesha Mungu mwenyewe, humfunua Mungu mwenyewe.
Dreams
Ndoto
inafungua plani ya Mungu
opens the plan of God, inafungua mpango wa Mungu,
au mpango wa shetani,
or the plan of the devil,
ili
You pray
na ukaharibu.
and destroy.
Na wakati mwingine Mungu anakuonyesha
And sometimes God will show you, even when you pray, He doesn't change.
hata ukiomba habadilishi. Anataka ujue ili uweze kutembea kwa wisdom.
He just wants you to know so that you'll be able to walk carefully.
Kwa hiyo usihuzunike ambapo uliota ndoto
So sometimes don't be sad when you have a dream and you rebuked it
ukaikemea, lakini ikajirudia.
and still the dream came back.
Kile kitu ulichokiota kikatokea.
And whatever you dreamed happened, even if you rebuked it.
Usihuzunike.
Don't be sad.
Nitaanza kuelezea my experience na dreams
I'm going to explain my experience. Nitakwenda kushirikisha uzoefu wangu au mambo niliyopita kuhusu ndoto
kabla sijaenda kwenye teachings.
before I go to the teaching.
Kabla sijakuwa sana kiroho.
Before I grew up way better in my spiritual life,
I was born in Pentecostal church, by the way.
I was born in a Pentecost. Nimezaliwa katika kanisa la Kipentekoste.
Kwa hiyo nimezaliwa kanisani.
So I was born in the church.
Nilikuwa naota sana.
I was having a lot of dreams.
Alafu nikiota vinatokea.
And every dream I had, I would see it come to my manifestation.
Kwa hiyo nikawa nashangaa.
So I was really big surprised.
Kwa hiyo nikawa nikiota nawaambia wazazi wangu.
So then I began, every time I had a dream, I would tell my parents.
Na kile kitu kinatokea.
And for real, that thing will happen.
Kwa hiyo wazazi wangu wakawa wana pay attention kwenye dreams zangu.
So my parents began to pay a close attention to my dreams.
And I thank God today Feza is here.
Na mshukuru Mungu leo hata bila kujua kwamba na Feza yuko hapa leo.
Feza anaweza akawaambia
Feza, who yesterday did not know she was going to be here this morning until last night, she's going to be able to tell you because I didn't know if she was going to be here today.
kabla babangu hajafariki, mimi ndo nilimwambia kama atafariki.
Before my daddy died, I am the one who had a dream and told my dad, I saw a dream you're dying.
My sister is here.
Dada yangu yuko hapa.
Siku ya kwanza niliota ndoto,
The first time I had a dream,
nilikuwa kwao.
I was at Auntie Feza's house.
Nilikuwa nimeenda Congo Brazzaville.
I was in Congo. I was visiting Kinshasa. I was visiting my sister Feza.
I was there for 3 months.
I was in Congo for 3 months, in Kinshasa for 3 months. Don't play with me now. I added that little bit. Come on now.
Kwa hiyo nikaota ndoto
So I had a dream
kama baba yangu tulikuwa pamoja, alafu babangu akachukuliwa.
that we were together somewhere, and my dad was taken away.
Wakati namtafuta
When I was looking for him,
wakaniambia kwamba ameenda,
in the dream, they told me he's gone.
na alikoenda siwezi kwenda.
And where he's gone, I cannot go.
Lakini many of my dreams
Lakini ndoto zangu nyingi,
kuna kuwaga na mtu anaongea,
there's always somebody speaking in the dream.
kuna kuwa na mtu ananipa information fulani.
There'll always be somebody giving me instructions.
Kwa hiyo huyo mtu akasema anamchukua baba yangu,
So that person told me in the dream he's taking my dad.
lakini yeye atanitunza mimi.
But that person in the dream told me he will take care of me.
Kwa hiyo nilivyoshtuka
So when I came out of the dream,
nikalia,
I cried.
nikamwamsha na Feza,
I woke up Feza.
nikamwambia, nikamwelezea ndoto.
I explained to her the dream.
Akasema yule ni shetani kabisa.
She said, that's the devil.
Aambia lala weye, uko na mawazo mengi.
She said, go back to sleep, girl. You have so many thoughts going on in your mind.
Nikarudi kulala.
I went back to sleep.
Yule mtu akaja tena
The same night, the dream came back. The same person in the dream came back again.
akaniambia tena, namchukua baba yako na wewe nitakutekea.
Told me again, I'm taking your dad, but I'll take care of you.
Nikashtuka tena,
I got up again.
nikamwambia Feza, tuombe, tulikemee ili pepo.
I told Feza again, let's pray. Let's rebuke this devil.
Nikarudi Tanzania,
I went back to Tanzania.
nikaota ndoto.
Had a dream again.
This time alikuwa ndani ya coffin tunamuaga.
Sasa wakati huu Tanzania, my dad was in a coffin. Alikuwa kwenye jeneza. We were saying our last goodbye to him. Tulikuwa tunamuaga mara ya mwisho.
Nikaamka nikapiga kelele,
I woke up and I screamed.
ikawa imepita, sikumwambia.
So it went away. I did not tell my dad.
And then the fourth time
Then mara ya nne tena,
nikamuona yuko kwenye kitanda,
I saw him on the bed at Muhimbili Hospital.
yuko Muhimbili. Tunaangaliana,
We were looking at each other,
lakini hawezi kunirecognize.
but he could not recognize me. Hakuwezi kunitambua, hakuwezi kunitambua.
Alafu nikawa nasikia watu wanasema amefariki.
And then I would hear people, this is a dream now, I would hear people talk and say, he's dead, he's dead, he's dead.
So nilipoamka nikajiambia lazima nimwambie.
So when I woke up, I said, I got to tell my dad. I got to tell my dad.
Kwa hiyo kabla sijamwambia akaniambia ameota ndoto ya ajabu sana.
So before I told him, my dad told me, he has been having just strange dreams.
Sijui maana yake nini.
And he said, I don't know why.
Nilikuwa ni mtoto wa pekee niliyependwa sana na baba.
Now, I was very loved by my dad.
Akaniambia kwamba ameota kulikuwa kuna gate,
He said he had a dream that there was a gate.
a big gate,
Kulikuwa na geti kubwa.
na watakatifu walikuwa wanapita
And the saints were going through the gate.
na yeye alikuwa anapita.
And he was among the saints who were going through the gate.
Kwa hiyo mimi nikamuuliza, mimi hukuniona?
So I asked him, did you see me?
Akasema sikukuona.
He said, I did not see you, girl.
Nikasema nimeota ndoto na mimi.
So she turned back to him and said, I also had a dream, Dad.
Nikamwelezea.
I explained the dream to him.
Akaniambia aha.
He said, okay.
Akasema wewe ambaye umeota,
He said, now you who had this dream, pray for me.
niombee. For the first time
Kwa mara ya kwanza,
my daddy told me
baba yangu akaniambia,
you have a prophetic anointing.
una upako wa kinabii.
Niombee.
Pray for me.
Sikuweza kuomba
I could not pray
kwa sababu nilikuwa namuona kama na yeye amechanganyikiwa.
because I would see him in a confusion state.
Lakini ninachotaka kusema ni kwamba
But what I want to say is this.
ilikuwa ni ndoto ndo nilijua kifo chake.
It was through a dream I knew about my dad dying.
Na wakati mwingine kupitia ndoto
And sometimes through dream,
nimeweza kuwa recognize watu.
I was able to kuwatambua watu, to recognize people.
Kuna watu wengine unawaona kwenye ndoto,
There are some people you see them in a dream,
alafu ukija kuwaona
and then when you see them physically, you go like, okay, sasa naweza nikaunganisha na ndoto.
unaweza ukaconnect.
I can connect to the dream now.
Nilikuwa sijawahi kufika Marekani,
I had never come to America in my life, but I had a dream about an airport in the U.S.
lakini niliota ndoto kuhusu airport ya Marekani. Kwa hiyo niliposhuka kwenye ndege,
So when I came out of the plane in the U.S.,
nilipoona hivi Amsterdam, I remember that dream.
when I saw Amsterdam, nikakumbuka ile ndoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kabla sijajua sauti ya Mungu,
So before I knew God's voice, he began to talk to me through dreams.
alianza kuongea na mimi kwa ndoto. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata young prophets,
Hata manabii wachanga.
Bwana huwa anaanza kuzungumza nao kwa ndoto.
God started speaking to young prophets through dreams.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndoto zinaweza kukusaidia kufanya nini?
So dreams can help you know what to do.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Ndoto zinaweza kufungua mafumbo ya maisha yetu.
Dreams can open up the hidden things in our lives.
Ndoto zinaweza kumrudishia mtu kitu kilichoibiwa.
Dreams can return to a person anything that you have lost.
Au wewe mwenyewe kama umeenda upande usio,
Or even yourself, if you've gone astray,
ndoto inakurudisha.
a dream can bring you back.
Ndoto inaweza kukuonya.
A dream can warn you.
Ndoto inaweza kukuonyesha usichukue maamuzi unayotaka kuyachukua.
A dream can tell you not to take a decision or to make a decision that you were about to take.
Ndoto inaweza kukuonya uache mabaya ili usiangamie.
A dream can warn you not to continue with the bad habit so you will not be lost.
Ndoto inaweza kuwaonya hata adui zako wasikudhuru.
Oh, a dream can even warn your enemy to not affect you or harm you.
Hallelujah. Let's read the book of Job
Tusome kitabu cha Ayubu
14 mpaka 16.
sura ya 14,
Mpaka 16.
chapter
Job chapter 33
Job, kitabu cha Ayubu sura ya 33
verse 14 to 16.
kuanzia mstari wa 14 mpaka 16.
Hallelujah.
Hallelujah.
Job 33, verse 14 to verse number 16. We're going to read. Thank you so much, Derek. Thank you so much. You can see on the screen. I'm going to read in Swahili. Those of you who read English, you read English. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Na kufanya nini?
And to do what? To put a seal in the instructions.
Aha, continue.
Tuendelee. 17. Ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya jamani.
And then twende kwenye Genesis 12.
Twende kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Genesis chapter 12. Mwanzo sura ya 12.
Huo mstari uliotoka unakuonyesha jinsi ambavyo Mungu anakusubiri unapolala, anakupa instructions.
Now, listen. The verse we have just read reveals to you how God waits when you have gone to sleep, and then he reveals things to you.
Na Biblia inasema, unajua Mungu anajua kila mtu ana kiburi.
Now, listen. God knows that everybody has pride.
Levels zinatofautiana.
The difference ni kiwango, kiwango.
Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anakufichia kiburi chako
So we just read that God helps to hide your pride so he will not put you to shame.
ili asikuaibishe. Kwa hiyo anakwenda kwenye ndoto
So he comes to a dream.
ili aweze kukuonya usiingie kwenye shimo.
So he'll warn you to not go to a pit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu anajua anaweza akaja nabii,
Because he knows that a prophet can come to you,
na kwa sababu tumewazoea manabii
and because we are so used to prophets, we will not listen to them.
tusiwasikilize. Kwa hiyo anakujia usiku ukiwa peke yako,
So God will come to you in the middle of the night in a dream.
tena nakusubiri ukiwa kama uko unconscious,
As a matter of fact, he waits when you're unconscious. Hujitambui kabisa anakuja.
pale ambapo huwezi kubisha,
When you cannot argue with him, that's when anakuingizia.
ndio anakuinject. Hallelujah.
Hallelujah.
Unapoamka asubuhi, hata kama mlikuwa mmelala wawili, wewe unakuwa umeonywa, mwingine hajaonywa.
When you wake up in the morning, even if you are two of you sleeping together, your partner will be warned in a dream while you are, you will be warned in a dream while your partner don't know nothing.
Hata kama jana mlikuwa mmepanga mabaya,
Even if two of you had bad plans the day before,
rafiki yako anashangaa.
your friend on the bed will be surprised when the morning comes.
Ikifika kesho asubuhi unamwambia will not do that.
Unamwambia sitafanya hivyo, sitafanya hivyo, kwa sababu neno limenijia kwenye ndoto kunionya.
Because the Lord appeared in the dream and warned me. Hallelujah.
Haleluya!
What a mighty God we serve.
Ni Mungu wa ajabu sana tunamtumikia, ni Mungu wa ajabu tunamtumikia.
What a mighty God. Hallelujah. Glory.
Haleluya! Ora babaso kinda mayaba.
Yes, God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Let's go Genesis
Twende kitabu cha Mwanzo sasa,
12 mstari wa kwanza.
chapter 12 verse number 1.
Thank you, Jesus.
Tunasoma. Thank you, asante Yesu.
Genesis, katika kitabu cha Genesis inaonyesha
Kitabu cha now listen, in the book of Genesis,
kwamba Mungu hakuanza kuzungumza na mwanadamu kwa ndoto.
it reveals that God did not just start speaking to people only in a dream.
Alianza kwenye vision.
He began with a vision.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo twende tuone jinsi ambavyo Ibrahim aliitwa.
Now let's see how Abraham was called.
Amen.
We're reading. I'm going to read in Swahili, read in English, those of you who speak English. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana akamwambia, hakuota.
Listen, he did not have a dream. God spoke to him.
Yes. Kwa maana nyingine Mungu aliappear to him.
In other words, God, Mungu alijionyesha kwake. God appeared to him.
Ambao ndo vision sasa.
That's what we say a vision.
Ana reveal himself to you.
Hiyo ndo maono. Anajionyesha kwako.
Yes, tuendelee.
Let's go. Let's continue. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako na uwe baraka.
Endelea.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ha. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Aha.
Abrahamu akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo, walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Kwa hiyo tunaona Bwana alimtokea Ibrahimu akampa instruction.
So we see how God revealed himself to Abraham and gave him instructions.
Kwa hiyo vision and dreams
So vision, maono na ndoto
zinaweza zikakupa mwongozo.
can give you instructions.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Lakini ndoto pia
But dreams also
zinaweza zikawaonya
can warn us.
wale ambao wanakwenda kinyume na wewe.
Dreams can warn those who go against you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's read Genesis 20
Tusome kitabu cha Mwanzo sura 20. Genesis chapter 20, Genesis chapter 20.
verse 1.
Tutasoma mstari wa kwanza, verse number 1.
Yes.
I'm going to read in Swahili. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara.
Uh-huh.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu.
Yes.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Kwa hiyo hapa tunaona Mungu aliwalinda watu wawili at the same time.
So here we see how God protected two people at the same time.
Kwa sababu wote walikuwa wacha Mungu.
Both of them were people who honored God.
Abimelech the king
Mfalme Abimeleki alikuwa na, he feared God, and Abraham, he was a prophet.
alikuwa na mhofu Mungu, and Abraham alikuwa nabii. Na watu wengine huwa wanasema kama Abraham alidanganya.
Some people say Abraham lied.
Lakini ukienda kwenye mstari mwingine unasema kwamba Sarah alikuwa half sister of Ibrahim
But if you go to another verse, another scripture, you'll find that Sarah alikuwa ni dada, ndugu kwa kwenye kuzaliwa wa Musa.
kwa baba. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mungu alimlinda Abimelech
Amen. Wa Ibrahim, thank you. So we see here how God protected Abimelech
ili asimguse.
so that he will not touch.
Lakini ukiendelea mbele
But if you go forward,
unakuta Bwana anamwambia Abimelech,
you see God speaking to Abimelech that to what you've done,
kwa hichi ulichokifanya, hata kama ukumalizia kutenda dhambi, lakini nyumba yako yote Haizai.
even if you did not finish the whole sin, Your whole house will not have kids.
Unajua generation yetu tunamchukulia Mungu juu juu sana.
Do you know this generation today? We take God so lightly.
Tunamwaza kwenye mawazo,
We think him in our thoughts,
alafu tunamweka vile tunavyopenda.
and then we put God the way we want us.
Lakini Mungu habadiliki.
But God never changes.
Kwa hiyo hofu ya Mungu lazima iongezeke ndani yetu.
So the fear of God must increase in us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ili principles za Mungu ziweze kufanya kazi ndani yetu.
Kanuni za Mungu ziweze kufanya kazi. So the principle of God may be able to function in us.
Unajua nimegundua kitu kimoja.
You know, I've learned something.
Mungu wa Afrika
The God of Africa and the God of America.
na Mungu wa Marekani, my God, kuna ka utofauti kidogo.
There's a difference, there's a difference, there's a difference.
Manake Marekani wanasema witchcraft
Because in America, they say witchcraft, wanasema uchawi.
ni manipulation.
Witchcraft is manipulation. Uchawi ni ujanja ujanja fulani.
Au mtu kukucontrol.
It's people controlling you. Ni mtu anajaribu kukushikilia wewe.
That is witchcraft.
Ndivyo wanavyotafsiri kuhusu uchawi.
But when you go to Africa,
Lakini ukienda Afrika, uchawi wa Afrika ni kiboko.
the witchcraft is real. Umekaa kwenye hiki kiti,
You can be seated there on that chair,
unasemewa maneno, unajikuta umekaa kwenye hiki kiti.
and they'll speak words, and no one will move you to the next chair.
Unakuwa umelala kwenye kitanda.
You'll be sleeping on the bed.
Ukiamka asubuhi uko chini.
When you are up, you are on the floor.
Yeah.
Oh, that's witchcraft in Africa.
Kule wanapiga juju.
Their witchcraft in Africa is not a joke.
Unaamka asubuhi uko kipofu.
You wake up in the morning blind.
Alafu juju la kule sio la siri.
And the witchcraft in Africa is no secret, baby.
Mtu anakuambia nitakuua na asubuhi unakufa.
They tell you, I'll kill you. And in the morning you're dead.
Sio America.
It's not in America.
So when we come to America, we don't pray.
Tulipokuja Marekani, hatuombi, tunategemea mapolisi, hatuombi, tunategemea connections, hatuombi, tunategemea wachungaji, hatuombi, tunategemea manabii, lakini tukienda nyumbani lazima umeokoka.
We depend on police. We don't pray. We depend on connection. We don't pray. We depend on pastors. We don't pray. We depend on prophets. Lakini when we go back home, you better be saved for real. You better be saved for real.
Ni afadhali umeokoka.
Ora baba shanda bakasaya. Ila namanda na bakumba ya kasata bahaya. Kule inaonyesha kwamba ulimwengu wa roho
In Africa, it shows the world of the spirit,
wanapouelewa.
the way they know it.
I've realized that Africa and Asia,
Nimejifunza kwamba Afrika na Asia
they have a good eye of spiritual warfare.
wana jicho zuri la kuona vita vya kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
I remember in my Bible,
Nakumbuka kwenye Biblia yangu, in the seven churches, one church was in Asia.
katika yale makanisa saba, moja ilikuwa Asia. Bwana alisema huko ndiko kiti cha shetani kiliko.
God said, there is where the seat of the devil is.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye ulimwengu wa roho,
So, when we come in the spiritual world,
lazima tujue ulimwengu wa roho unapofanya kazi.
we must know how the spiritual world functions.
Unapokuwa umeokoka na umeokoka kwa mafanikio.
When you are saved, and you are saved because of success.
Unajua zamani tulifundishwa
You know, we were taught back in the day,
tuliokoka ili tusiende hell.
we were saved not to go to hell.
Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa hofu
So we lived with fear
na tulikuwa tunamsubiri Yesu arudi.
while waiting on Jesus to come back.
Lakini sasa hivi hatumsubiri Yesu, tunasubiri promises.
But now we're not waiting on Jesus. We are waiting for promises.
Hata kama mtu ana walk wrong before God, hata kama mtu anatembea vibaya na Mungu,
Tunasubiri ahadi. Say it again. Even when somebody is walking away from God,
tunategemea tu Mungu atatenda.
we just keep believing that, oh, God is going to do it.
Tunafikiri Mungu ni wa favoritism.
We think God ana upendeleo.
Unajua kitu kimoja nimejifunza, wewe ukiwa ni mchungaji na Mungu amekupa madhabahu, ukaiendea nyuma madhabahu ambayo Mungu amekupa, anakuchapa kutumia madhabahu yako wewe mwenyewe.
One thing I've learned, if you're a pastor and God has given a pulpit, and then you go against the pulpit, you got the beat up, you will get the fimbo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama Mungu amenipa madhabahu, si unajua kila aliyepewa madhabahu
If God has given me an altar, do you know everybody was given, have been given an altar?
amepewa kazi fulani.
He's given a special assignment.
Uchungaji wangu unaweza usiwe kama uchungaji wa mtu mwingine,
My pastoral position may not be like somebody's just pastoral position.
kwa sababu Mungu anajua the work of that madhabahu.
Because God knows the assignment of that altar. Mungu anajua kazi hiyo madhabahu alinipa.
Mwanzoni nilisema kuna madaktari wengi, lakini sio wengi wa kupachua kichwa.
I said in the beginning, there are many doctors, but not every doctor is able to work in the head.
Inasemekana madaktari wanaopasua kichwa
It is said that the doctors who are specialists of the head, they get paid a lot of money.
wanalipwa hela nyingi. So in God,
Sasa kwa hiyo katika Mungu kuna madaktari wengi.
there's a lot of doctors. Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Jesus, Jesus. I feel fire in my bones.
Jesus. Nasikia moto kwenye mishipa yangu.
Kutokana na kile ulichoitiwa,
Because of what God has called you for.
ndio Mungu atapitia kule.
That's how God will go through. He's go through the same thing God has called you for.
Na shetani anapokuwa analeta watu
When the devil brings people in your life
kukutoa kwenye lengo,
to take you out of God's assignment,
hata kama wananena na moto unatoka mdomoni,
even if they speak with fire, with other tongues, with fire coming out, God will remove them out.
Mungu atawaondoa, kwa sababu anataka ufike kwenye lengo.
Because God wants you to get to the right assignment.
Sio watumishi wote
Not every servant pray the same.
wanaomba the same. Kuna wengine wanaomba masaa 8
There are other servants of God pray 8 hours so they can be able to deal with demonic spirit from West Africa.
ili akadili na mapepo ya West Africa. Kuna wengine anaomba masaa 4
And some preachers, they pray for 4 hours
ili adili na mapepo ya Afrika.
so they can be able to deal with African devils.
Mwingine anaomba masaa 2
And some pray only 2 hours
ili adili na mapepo ya Marekani.
to deal with the demon in America.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima kuelewa, tunapokuja katika ulimwengu wa roho,
So you must understand, when you come in the spiritual realm,
wewe umeitiwa nini?
what are you called for? What are you called for?
How deep we need to go.
Ni kiasi gani unatakiwa kuzama ndani ya Mungu?
Unapingwa kiasi gani?
How much are you huh? This word
How much you are afflicted
it depends on how much you are afflicted
kutokana na kile Mungu alichokuitia.
based on what God has called you for.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Ni swali la muhimu sana kwenye maisha yako.
It's a very important question in your life.
Mimi najiulizaga mara nyingi sana.
I ask myself many times.
Ni mchungaji msaidizi wa Pastor Donis,
I'm assistant pastor to Pastor Donis.
lakini I don't want to lose my track.
Lakini sitaki kupoteza njia yangu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Ni mara nyingi nikiwa naomba
Many times when I'm praying, I would come out of my body.
huwa natoka kwenye mwili, na sikusikia wengi wanasema.
And I could not hear that many people say the same thing.
Kwa hiyo siku moja I sit Donis down,
So one day, nikamkalisha Donis chini.
nikamwambia nikiwa naomba
I told him when I'm praying,
ikifika saa la 3
when I've gone to the third hour while I'm still in prayer, I come out of my body and I can see my body.
huwa natoka kwenye mwili na ninaweza nikaona mwili wangu. Siku ya kwanza niliogopa
When it happened to me the first time, I was scared.
kwa sababu nilisikia kwenye witchcraft wanafanya hivyo,
Because I heard even wachawi, that's how they do.
wanaacha mwili nyumbani,
Witchcraft, the witch people, they do that. They will leave their body at home. Wachawi wataacha miili yao nyumbani.
wanaenda na ungo.
They will fly with, you know, they fly with the ungo. I don't know how to say it.
Kwa hiyo many times nilikuwa nakemea,
So mara nyingi nilikuwa nakemea, ninajikuta niko naomba afu nimetoka kwenye mwili.
mpaka kuna siku nikamsikia Mwakasege, mwalimu Mwakasege
Until this day when I heard Mwalimu Mwakasege,
anasema na experience that.
he said he experienced the same thing.
One day I came out from my body,
This one day, siku hii moja nikawa nimetoka kwenye mwili.
nikaenda kwenye vyumba, kulikuwa kuna vyumba mbalimbali,
There are some rooms around there. I went to those rooms.
na chumba kimoja kilikuwa na miguu mingi.
The first room had many legs.
Another room ilikuwa na macho.
Halafu chumba kingine kilikuwa kina macho.
Another room ilikuwa na parts za wanadamu.
So the second room had eyes, and the third room had the parts of the body of a human being. Chumba cha tatu kilikuwa kina viungo viungo vya mwanadamu.
Lakini nikaongea ndani yangu, hivi ni nini?
Then I spoke inside me, what is this?
Umesikia nilivyosema? Nikaongea ndani yangu.
Did you hear what I just said? I said, I spoke to myself. I said, what is this?
Lakini nilipoongea na mimi mwenyewe,
But when I said to myself, somebody answered me.
mtu akanijibu. I say, oh, I can speak to myself and somebody answer.
I was like, oh. I Was like, naweza nikajiongelesha mwenyewe afu mtu mwingine anajibu.
Huyo mtu akasema,
That person said,
when you go deep in prayers, thank you Jesus, ukaenda deep in prayer, ukaanza kuombea watu,
unapoingia kwenye maombi ndani sana, ukaenda ndani sana, when you begin to pray for people,
nitakuwa na kuchukua
I will be taking you out.
na kupeleka kwenye mahitaji ya watu.
I will take you to the needs of the people.
Kama mtu hana mguu, unapokuwa unaomba, unavuta mguu toka kwenye chumba hiki, unaweka kwenye mwili wa mwanadamu.
If somebody does not have a part of his body, when you're praying, you pull that part of the body from the room and put in that body of the person.
Kama mtu hana jicho, when you pray, unapofika kwenye hapo mahali, you pick that eye, unaweka kwenye jicho.
If somebody doesn't have an eye, unapoomba, when you get to that place, you take the eye from that room, you put in that body, in that person.
Yes. Hallelujah.
Jesus.
Hapo ndipo ambapo Mungu anataka watakatifu tufike.
That's where God wants us to be. God wants us to get to that place.
Lakini tunapo refuse to pay the price,
Lakini tunapokataa kulipa gharama,
tunapokuwa satisfied with what we have,
tunapotosheka na tulionavyo,
na gospel yoyote ambayo umetosheka nayo,
even with the gospel you are satisfied with, injili uliotosheka nayo,
hata preachers ambao unawapenda na kuwasikiliza sana.
even the preacher that you love, you are satisfied with them.
Do you know I've learned something?
Hivi unajua nimejifunza kitu.
Ukiwa Mkristo
When you're a Christian
ukawa unasikiliza wahubiri,
and you listen to all these preachers,
pick the preachers ambao wanaweza kupeleka far.
chagua wahubiri wanaoweza kukupeleka mbali.
Mahubiri ya kuwa encouraged
This preaching of being encouraged is good, and I also listen to him.
ni mazuri na mimi huwa nasikiliza, lakini unapoingia kwenye kitu ambacho kinahitaji warfare,
But when you go to something that needs a fight, kupigana katika roho,
hayo mafundisho
that kind of teaching will make us disabled.
yanatufanya kuwa walemavu. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunajifunza ndoto nyingi ni za kiroho.
So we learn in dreams. Many dreams are spiritual.
Hata kama wewe sio mtu ambaye unajua sana mambo ya rohoni.
Even if you're a person who don't know spiritual world, the spiritual realm,
Na ni ajabu kwanza Mungu amechagua kuongea na wewe usiku.
and it's amazing why God chose to speak to us in the night.
Na witches wanapenda kufanya kazi usiku.
You know, even witch people, wachawi, they like to work in the night.
Kwa nini? Kwa sababu ndio wakati ambao ulimwengu wa roho unafanya kazi.
Why? Because that is when the spiritual realm, the spiritual world functions.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ningependa tuishie hapo
I would love to stop here today because time has gone so far, so much.
kwa sababu muda umekwenda sana. Nitamalizia siku nyingine.
I will come back again to this another day.
Sasa naomba niongeze kitu kidogo.
Let me just add something here.
Ukiota ndoto
When you have a dream
ukamuota mtu mwingine,
and you dream about somebody else,
you need to pray.
lazima uombe.
Kwa sababu wakati mwingine yule unayemuota
Because sometimes the person you're having dream about could be yourself.
ni wewe mwenyewe. Nitarudia tena.
I'm going to repeat this.
This is very critical to the people of God.
Hili ni muhimu. Nataka mguse mwenzako, mguse mwenzako, mguse mwenzako, mguse mwenzako, mguse mwenzako. Hili nataka kusema ni la muhimu ulisikie toka kwenye simu. Toka kwenye simu, lisikie. Ni la muhimu ulisikie. Kila mtu hapa ndani.
Manabii wa leo
The prophet of today, the prophets of today,
wanapenda kutabiri mazuri
they like to prophesy good stuff
ili wapendwe.
so that we would love them.
Kwa hiyo people wanakwenda astray.
So watu wanapotea.
Kwa hiyo hata hili kanisa,
So even this church,
shetani huwa anapenda tusiseme ukweli
the devil loves if we do not speak the truth.
kwa sababu tuna critics wengi.
Kwa sababu we have so many people, tuna watu wengi ambao ni watu wakosoaji.
Lakini mimi
But me,
mtanihurumia,
forgive me, I will tell you the truth.
nitasema ukweli. Kuna mtu humu ndani
There's somebody in here, in our church,
kanisani aliota ndoto last year
had a dream last year. Alikuwa na ndoto, aliota ndoto mwaka jana. Had a dream last year.
kwamba kuna makanisa yameungana
That there are churches that have come together
kupinga hili kanisa.
to go against ANBC.
Kuna makanisa ya Kiafrika, ndo ndoto ilivyootwa.
The This person said the dream was that the African churches
watajoin together
watajiunga haya makanisa ya Kiafrika
ili kutupinga.
to go against us.
Kwa hiyo akawa anawaona watu wameungana,
So he was seeing these people connecting and coming together.
na mmoja alikuwa na laptop
And one of them had a laptop, alikuwa na computer laptop.
ana organize.
He was organizing. Anapanga, alikuwa anapanga.
Kwa hiyo akaja kwetu akasema, "Pastor, please pray."
So this person came to us, he said, "Pastor, naomba tuombe."
Huyo mtu ametoka kanisani hapa,
That same person who had a dream had left the church.
amefanya the same na anafanya the same
Sasa hivi yuko anafanya hicho hicho, anakusanya watu. Anakusanya watu ili to go against us.
ili kutuendea kinyume. Unaona jinsi ambavyo ndoto inaweza kukudanganya, ukamwangalia mwenzio ukamwona ni mwovu, kumbe Mungu anaongea kuhusu nafsi yako wewe mwenyewe.
You see how the dream can lie to yourself? You look at somebody and think, you look at somebody in a dream and think he's all evil, not knowing the dream is about yourself.
Haleluya! Unafikiri Mungu anaongea kuhusu mtu mwingine, kwa hiyo unakaa kuwasengenya watu wengine,
You think God is talking about somebody else? So you sit down and talk about other people,
kumbe ndani yako wewe mwenyewe ndo kuna kiti cha shetani.
not knowing just inside of yourself, there's the devil's chair.
Tunapenda kujiangalia kama we are righteous before God.
We like to look ourselves as if sisi ni watakatifu.
When you speak in tongues little bit,
Ukizungumza kwa lugha, ukinena kwa lugha kidogo, ukaona maono kidogo, ukaona ndoto kidogo, unasoma neno kidogo, umeokoka miaka miwili tu, unamsikia T.D.
see vision little bit, see dreams little bit, you don't read the word of God, you have 2 years in salvation, you've been listening to T.D. Jakes, listen to Juanita Bynum, you dream 2 dreams and come to pass, you think you know the Lord.
Jakes, unamsikia Juanita Bynum, umeota ndoto mbili, unafikiri unamjua Mungu wewe.
I'm telling you, we have a long way to know the Lord.
Na kuambia tuna mbali pa kwenda.
Ibrahimu yeye mwenyewe aliahidiwa mtoto wa ahadi, lakini aliishia kulala na mjakazi, na yeye alitembea na Mungu.
Even Abraham himself was promised a precious son, but he ended up sleeping with somebody else. Even he walked with God.
Ilikuwaje hakuweza kusubiri promise?
Why did he wait on God?
Because of the flesh that we have.
Kwa sababu ya mwili tulionao.
This flesh is bad.
Huu mwili ni hatari.
This flesh desires sin.
Huu mwili unatamani dhambi.
This flesh desires the works of the devil.
Huu mwili unatamani kazi za shetani.
Kwa hiyo usijiamini ukajiona umeokoka kuliko wengine.
So don't trust yourself and think you're saved than anybody else.
Na ili kanisa litaendelea kuhubiri Injili, halitaogopa mtu yoyote, kwa sababu we are called for that.
And this church will preach the gospel. Will be not scared of anybody. Kwa tumeitwa kuipiga injili.
After the Lion of Judah is protecting us left and right.
Mnyama simba yule anatulinda katika jina la Yesu.
We don't look at the multitude of people.
Hatuangalii watu wengi.
We don't look at what you have.
Hatuangalii una nini wewe.
Hatuangalii una kazi gani, una professional gani.
We don't care what you wear. Hatuangalii una nini.
Here we will say, thus say the Lord.
Hapa tunasema kila lolote Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Konda basula baya. Jesus.
Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto, usiwaote wenzio, ukawa unaona vya wengine vya kwako vioni.
So when you have a dream, don't dream for other people. And you see other people's problem, you don't see yourself.
I'll be quiet a little bit. I want that thing to sink inside of you.
Ngoja nikae kwanza kimya kidogo hapa, nataka hilo likuingie. Ukiota ndoto, usiote ndoto ukadhani kwamba unaota vya wengine peke yao.
The language of God
Lugha ya Mungu
is very difficult.
ni ya ngumu sana, ni ngumu sana.
Mwingine aliota ndoto,
Another person had a dream.
akaja kwetu tena akatuambia, unajua pastor, nimemwota mtu
Akatufuata. He came to us. He said, "You know, Pastor, I had a dream of this person at our church there.
pale kanisani amewachukua watu mateka,
He took some people, some members as captive.
akawaweka kwenye chumba,
He took them to a room and began to peel the skin out of them.
akaanza kuwachuna ngozi, akawa anawatupa na waua.
And then he was killing them and putting them and throwing them through the window.
Wale watu wakawa wanalia,
Here in church, and those people were crying.
where's Pastor Donis and Pastor Nnunu?
They're asking, 'Pastor Nnunu yuko wapi? Pastor Nnunu yuko wapi?'
Kwa hiyo akaja kwetu
So this person came to us.
akasema, dada so and so ni mchawi,
And then he said, 'This sister so and so is a witch.
ni mwanamke mbaya.
He's a very bad woman.
Lakini leo aliondoka kanisani, amejiunga kwenye kundi la kuchuna watu.
But today, that woman, that
Sasa utasema hiyo ni kitu gani?
man left here. That man left our church. He's in that group."
Alikuwa anaota nafsi yake yeye mwenyewe.
Jesus.
Alikuwa anaiota nafsi yake yeye mwenyewe.
He was About himself.
Kwa maana nyingine Bwana alikuwa anamwambia, you a witch among witches.
In other words, God was telling him, you are a witch.
Yes.
Jesus.
We are so deceived.
Tunadanganyika kweli.
We look at ourselves
Tunajiangalia vile tulivyo.
and we think we are so highly in the presence of God.
Na tunajiona eti sisi ni wakubwa sana kwenye mbele za Mungu.
Angalia ndoto unaota.
Watch out the dreams you dream.
And then be careful unapokuwa unasimulia.
Na uwe mwangalifu, be careful, uwe mwangalifu unapoelezea watu.
Kwa sababu ukisimulia, unayemsimulia akiwa in the spiritual warfare yuko highly more than you.
Because when you explain about that dream, if you're telling somebody who
Anavuruga vitu.
has knowledge, that person will go in the spirit and destroy.
Na saa ingine anaiharibu,
And sometimes
anachukua ndoto yako enda kuwasimulia watu.
that person will take your dream and then he'll go tell your dream to other people just to destroy you.
So when you dream,
Kwa hiyo unapokuwa na ndoto,
usikimbie kwa watu.
don't run to people.
Ndio maana Joseph aliposimulia ndoto yake
This is why Joseph, when he shared his dream,
alisikia cha moto.
what he went through was fire.
Hata ndugu zake walimgeuka.
Even his own family went against him.
Haimaanishi watu wanakuchukia,
It does not mean that people hate you,
lakini the enemy can see where you're going
but shetani anaweza kaona unakokwenda.
ili ya kudistract.
So ili aweze kukuharibia unakokwenda.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Kwa hiyo jaribu kuchukua ndoto zako carefully,
So take your dreams very carefully,
kwa sababu wengine watachukua ndoto zako kwa kukuua we mwenyewe.
because some people will take your own dream to kill you. Good word. Good word. You got to reveal the devil. Lazima tumfunue shetani. Jesus.
When you have familiarity, thank you Lord.
Unapokuwa umezoea, una hali ya mazoea.
There's a preaching inaitwa sin of familiarity.
Kuna mafundisho yanaitwa dhambi ya mazoea. There's a message of entitled A Sin of Familiarity.
Mtumishi wa Mungu akifundisha neno
When a man of God teaches a word,
akasoma tu verse ambayo umeshaisoma,
and if he reads a verse that you have read before,
unajiambia najua ile.
you can go like, oh, I know that verse.
And familiarity
And that familiar spirit
inakuja baada
comes after,
kukisogelea kitu ambacho kilikuwa kina value zamani.
it comes after you have come close to something that was so valuable to you before,
Sasa ulipokisogelea
but when you came close to it and got used to it,
ukaona humanity of a man of God,
and then saw the human, ukaona una binadamu wa huyo mtu, and you forgot that person is a man of God, ukasahau kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu.
ukasahau kwamba he's a man of God. It's not about he's a good man.
Sio habari ya kwamba eti huyu mtu ni mtu mzuri tu.
He's a man of God. He has something from the Lord.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, Mungu wa kweli.
Ni hatari sana.
It's very dangerous.
So watu wa siku hizi, we are so familiar with the word of God.
So people of today, tunajua, tuna ujuaji wa neno la Mungu.
Tuko familiar hata na service inavyoenda.
Tuna ujuaji hata ibada inavyoenda.
Kwa hiyo mwingine anaona kwamba sio lazima niende kanisani kwa sababu najua watafanya praise and worship, wakimaliza praise and worship matangazo yatasema, wakimaliza matangazo mhubiri anasimama.
So you know how the service go. You know they're going to start singing, and then after the singing they'll take an offering, and then after the offering, the preacher will come. You know that all that all you know that.
Kwa hiyo unasema nitakaa nyumbani.
So you go like, I just stay home.
Kwa sababu wewe ni nani?
Because who do you think you are?
Mungu anayesema tuje kukusanyika kwenye nyumba ya Bwana.
The God who say that you have to come, do not forsake the assembling of yourselves.
Kwa hiyo unapokuwa umemzoea mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kwamba umemsogelea, Mungu amekuruhusu umsogelee,
So when you get used to a man or a woman of God just because God allowed you to be close to that person,
hujui kama Mungu amekuruhusu
you don't know that God has just given you a permission because you are a helper to that person.
kwa sababu wewe ni msaidizi wake. Mungu aliposema kwamba he's a man of God,
When God said, huyu ni mtumishi wa Mungu, he did not say that this is not a Being.
hakusema kama hatakuwa na ubinadamu. Kwa hiyo tunapozoea watumishi wa Mungu,
So when we get used to the men and women of God,
unasema chochote unataka kusema,
you just speak anything against them.
unamwambia chochote unataka kumwambia.
You just say anything you want to tell him. You just say to him. You just tell.
Kwa nini? Kwa sababu si yuko familia na wewe,
Because you're used to him. He's your fellow. He's your friend. He's somebody just like you.
anaenda na wewe kula,
He goes with you to eat.
lakini unasahau kama kuna kitu yeye anacho wewe huna.
And you forget there is something ordained to him that you don't have.
Kuna vitu yeye anaona wewe huoni.
There are things he sees you don't see.
Hata kama umeukulia wokovu kiasi gani,
It doesn't matter how much you've grown in the salvation.
Biblia inasema nitawapa wachungaji according to myself,
The Bible says, I'll give you pastors after my own heart.
my own heart. Kwa hiyo Mungu atusaidie kanisa la leo
So may God help us, the church of today,
tuondoe familiarity.
to get rid of being familiar with men and women of God.
Mkitaka kujua kama familiarity ni mbaya sana,
If you want to know how bad familiarity is,
inafika kipindi ambacho watu wanaona watoto wao ni sawasawa na watoto wa wachungaji.
it gets to a place where people see their own kids, they will just to take the pastor's children and consider them just as the children of themselves.
Ukitaka kujua kama kuna tofauti,
If you want to see the difference between the children of the pastors and other children,
watoto wa wachungaji they have their own warfare.
pastor children wana vita vyao ambavyo wewe mwingine huna.
Kwa hiyo hata tufanyaje,
So it doesn't matter what you do.
watoto wako hawezi kuwa kama watoto wangu.
Your children will not be the same as mine.
Vita sio kawaida.
The fight is not the same.
Kwa hiyo tujue
So we have to know.
ni mbaya, kwa sababu ni mimi mwenyewe ni mchungaji ndio naongea,
So now here it's not good because I'm the pastor and I'm the one who's saying this.
na najua huko atasengenya sana,
And I know people are going to talk about this a lot.
lakini I don't care.
But mimi sijali.
I don't care at all.
Sijali kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima tujue kutofautisha.
We must know how to tell the difference.
Ndipo hapo ambapo tutaweza kufaulu maisha yetu katika Mungu.
It is until then we'll be able to succeed in the life of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tusimame wote.
Let's all stand. Let's all stand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Yes. I want you to pray, to play.
Hallelujah.
I want you to play. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Any worship song. Any.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka apige huyu, tutakupa ushuhuda wake baadaye.
Hallelujah.
Apige tu worship yoyote.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want you to pray over yourself.
Nataka ujiombee wewe mwenyewe.
I want you to pray over yourself.
Nataka ujiombee wewe mwenyewe.
Naomba wewe ujitakase.
Nataka, I want you to sanctify yourself.
Ni ndoto ngapi umeziota ukafikiri ni wengine,
How many dreams you had before and you thought those dreams were about somebody else.
kumbe ni wewe mwenyewe.
And you did not know it was about yourself.
Na pia kumwomba Mungu a reveal dreams tunazoziota,
And we have to ask God to reveal dreams that we dream.
kwa sababu mwili wa Kristo lazima uwe balanced.
The body of Christ must be balanced. Mwili wa Kristo lazima umekaa sawa sawa.
Hallelujah.
Hallelujah. Every hand lifted. Tuinue mikono juu. Every hand lifted. Say Jesus. Out loud. Toa sauti, say Jesus. Out loud. Toa sauti, say Jesus. I want you to shout some more. Nataka utoe sauti, say Jesus. Say Jesus. Say Jesus. Help me. Help me. Help me. Speak to me. Speak to me.
Speak to me.
Change me.
Change.
Change me.
Change.
Change me.
Change me.
Put your hands down.
Hallelujah. Takase Bwana. Oshe kwa damu yako.
Dear Father, the King of glory, God of mercy and grace,
Hallelujah. Stahili kuabudiwa Bwana. Wewe ni simba.
I've never seen the righteous forsaken, neither the children begging for bread.
Simba letu Bwana.
Lord God of mercy and grace, we thank you for this word today. We thank you, Lord God, for reminding us and opening our minds and our understanding about dreams and visions. Asante Baba kwa kutufundisha Funua uelewa wetu kuhusu ndoto na maono kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Sema nasi Bwana, sema nasi, tutakase, tusamehe.
Kwa damu ya Yesu.
Leo tumejua, leo tumeelewa, tutakase Bwana kwa jina la Yesu, tutakase Yesu, tutakase Yesu.
Kawezeshe Mwokozi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
In the name of Jesus.
Yes, God.
In the name of Jesus. Father, I pray for every person in this room. Holy Spirit of the living God, Holy Spirit of the living God, I ask you to visit every person in this room. Even for those who are watching through Facebook Live, in the name of Jesus. And whoever who will come after this session is over, whoever will come to this Facebook, I pray the Spirit of the living God will reveal to you the truth about the men and women of God in the name of Jesus. I rebuke the lies that have been brought to you in the name of Jesus. Be opened. Be revealed in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Father, I thank you now. Give you the glory, praise and honor. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Na kila mtu sema hallelujah. Everybody say hallelujah. Come on, come on, I said hallelujah. Niwasikie sauti kwa nguvu, sema hallelujah. Sema hallelujah. You may be seated, you may be seated. You may be seated. Nataka kuwashukuru watazamaji wetu wa Facebook Live. Mungu awabariki sana kwa kujiunga na sisi. Usiache kujiunga na ibada zetu kila Jumapili. Neno la Mungu liko hapa la ukweli, neno lisilochujika chujika, neno lisilopunguzwa punguzwa, unapewa kama lilivyo. Litakutia nguvu, litakujenga. Endelea kutusapoti, share mafundisho haya popote unapoweza kushare. Katika jina la Yesu tunakupenda, tunashukuru sana. Ukitaka kutuma sadaka yako kwetu, uwe huru kututafuta na kutuma sadaka yako. Mungu akubariki sana. We'll see you again next time. God bless you.